Karibu mtazamaji kwenye awamu ya pili ya KTN Leo Wikendi. Sasa kwenye masuala ya afya, mwaka 2018 utakumbuka kwamba Rais Uhuru Kenyatta alitangaza mpango wa afya bora na nafuu kwa wote, yani Universal Health Coverage, kama mojawapo ya ajenda zake nne kuu. Mpango ambao ulinuia kuhakikisha kwamba Wakenya wanapokea matibabu ya hali ya juu na kwa bei nafuu kabla ya mwaka 2022. Miezi michache tu imesalia kabla ya mwaka 2022 kuwadia. Je, hali iko vipi tangu jaribio la mpango huo katika kaunti nne za Isiolo, Nyeri, Machakos na Kisumu? Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Gloria Milimu analivulia njuga swala hili kwenye makala maalum Afya Telezi.
Diana Ntenya, maskani yake ni Mukuru kwa Reuben. Hapa anachuana na shughuli zake za siku. Anapofanya kazi za usafi, Diana ni mojawapo wa kina mama ambao wamefaidika na kuwepo kwa huduma za uzazi katika eneo hilo. Kwa kawaida, kama anavyoelezea Ntenya, wanawake wengi kutoka Mukuru kwa Reuben hujifungulia nyumbani. Lakini kwake kuwepo kwa hospitali ya Reuben Center ambayo ni mita michache tu kutoka nakoishi ni baraka kwake.
Kwanza tulipewa Linda Mama. Kwanza hiyo pia kwanza ilinisaidia sana kwa sababu hata pia mimi kipesa, yani saidia pesa sikuwa yani na nini sana.
Kwa zaidi ya miaka 20, wakaazi wa kitongoji duni hiki cha Mukuru kwa Reuben wapatao 100,000 wamekuwa wakitegemea kituo hiki cha afya kupokea huduma za matibabu. Kutokuwepo kwa hospitali zingine katika kitongoji duni hiki ni mojawapo ya masuala ambayo yalikuwa yakichangia wanawake kujifungulia nyumbani. Hata hivyo, hospitali hii japokuwa haingeweza mudu idadi kubwa ya wagonjwa, imekuwa ikizalisha takriban kina mama 120 kila mwezi.
This is our maternity wing. We are in postnatal antenatal ward, where we normally monitor our antenatal mothers in labor, and even after delivery, we will still monitor them from here.
Kupitia huduma zake, hospitali hiyo imesaidia kuzuia vifo ambavyo mara nyingi hutokea miongoni mwa wanawake ambao huamua kujifungulia nyumbani au hata kusaidiwa na wakunga ambao hawajahitimu.
Kabla maternity hatujaipata kulikuwa na shida. Wamama walikuwa wanazalia kwa nyumba. For example, ni nyumba ni 10 by 10. Huyu mama ameanza kuumwa, ako na watoto wakubwa pale, hatakuwa comfortable kuzalia pale sababu for one, mtoto wake atauliza what is going on.
We undertook feasibility studies that informed our decision, and 38% of mothers were delivering from the community. And now, since we opened maternity unit, we've been able to bring down these numbers to 3%. Because we ensure that mothers are able to access our services, and we focus on providing respective, dignified maternal care.
Hospitali ya Reuben Center inatoa huduma za matibabu kwa takriban wagonjwa 300 kila siku.
The common top 10 diseases that we normally pick from that comes from this area is upper respiratory tract infection owing to the pollution from the industries. We normally also have urinary tract infections being second, and also diarrhea cases, pneumonia. We are also seeing increase in anemia. That tells us more about the lifestyle and the nutrition practice that is being observed within this community.
Mara nyingi magonjwa yanayowakumba yakitokana na hali duni ya usafi katika eneo hilo.
Tuko na mitaro zenye hazijafunikwa, na wakati kunaponyesha maji husimama, na hiyo tunajua kwamba maji inaposimama inazaa vitu mingi sana, magonjwa zinatokelezea pale. Hebu ruka vizuri usianguke.
Hata hivyo, sasa ni afueni kwa wakazi wa Mukuru kwa Reuben ambao sasa wamepokea hospitali nyingine. Uzinduzi wa hospitali ya maendeleo ukija kufuatia ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika hospitali ya Reuben Center, ambaye aliona haja iliyokuwepo ya kuongezea wakazi hao hospitali nyingine na vilevile kama mojawapo ya njia za kupunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Our focus being a community facility is to attend to mothers.
Habari yako? Anakuchunga.
Vilevile, kama njia ya kuimarisha mpango wa afya bora na nafuu kwa wote, Rais Kenyatta alizindua hospitali zingine mbili za ngazi ya pili, yani level 2, Gichangi katika kitongoji duni cha Kangemi na Gatina katika eneo la Kawangware, na vilevile hospitali zingine za ngazi ya tatu, hospitali ya Maendeleo ikiwa mojawapo, na hospitali katika eneo la Tasia kwa Ndege na Our Lady of Nazareth ambazo zote zipo katika eneo la Mukuru kwa Njenga. Mpango wa kuzindua hospitali 19 nyingine zilizobaki katika maeneo ya Kibera, Soweto, Githurai, Korogocho na maeneo mengine jijini Nairobi inaendelea. Gloria Milimu, KTN News.
Asante sana Gloria Milimu kwa taarifa hiyo. Na mwaka mmoja baada ya KTN News kuangazia madhila ya wasichana wa Karamojong katika eneo la Eastleigh hapa jijini Nairobi.